Boss. Bwana, leo tumeiona Yanga imepata suluhu bila kufungana na JKT. Changamoto kubwa ilikuwa nini unapoitazama Yanga?
Unajua haya ni mashindano, na kwa sababu haya ni mashindano, kila mtu anataka ajinasue pale alipokuwepo. Yule anataka ajinasue asiende chini, na mimi nataka nijinasue nichukue ubingwa. Na kwa kawaida kila timu inapokutana na Yanga ujue ni kama fainali. Umeona bwana, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga na wachezaji wana experience kubwa, sawa bwana. Na ndio maana unaona mpira umeisha, wao wanashangilia.
Yanga anasikitika.
Yanga nasikitika, lakini kusikitika kwetu sisi hakuna tatizo, bado si mbio za ubingwa ziko pale pale. Ndio hicho tunachokitegemea, si ubingwa bado uko pale pale.
Hii badili badili ya walimu katikati ya ligi inawezekana nayo ikawa chachu au inawezekana mbinu za mwalimu mpya zimefanya Yanga leo kushindwa kuondoka na alama tatu.
Hapana, mimi nakataa hicho kitu, kwa sababu unajua duniani kulivyo. Hata wewe mfano leo umeajiriwa kwenye ile redio yako au TV yako, si ndio bwana? Utatangaziwa dau leo unatakiwa uende Wasafi. Hakika kwamba ujue kwamba unatakiwa kwenda Wasafi, dau linapanda, wewe utaendelea kubaki?
Inategemea.
Wewe kweli maisha yako sasa unategemea? Kaka, wewe kweli unaambiwa uende Wasafi, unaenda kuchukua milioni 10, hapa hata milioni 5 haifiki, utaangalia kukaa?
Uwezi.
Huwezi. Kwa mantikio na ile hivyo hivyo, kaona dau zuri, kawaita viongozi wa Yanga, kakaa nao chini, jamani mimi nimepata dau hivi na hivi na hivi, tumalizane. Wamemalizana, tunashukuru Mungu, hakuna kitu kilichobadilika. Yaani ukweli utabaki pale pale, hakuna kitu kinachobadilika, ukweli utabaki pale pale.
Mbinu za mwalimu umezionaje za mwalimu mpya ikiwa ndo mechi yake ya kwanza na mmekosa alama?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, bado si mwalimu mpya, hatujaona mbinu yake. Sawa bwana, tunachokiona pale sisi kwamba Yanga ina benchi, aliondoka ni mmoja, bado kuna mabenchi wako watu pale, makocha msaidizi yuko, msema mchezo yuko, kocha nani meneja yuko, kocha magoli golikipa, wataka na kocha watachukua mkanda ule, wataangalia, si ndio bwana? Falsafa tena ile ile. Unajua
Yagusa achia.
gusa achia, twende kwao ipo. Isipokuwa tu leo kwamba vijana umeona mwenyewe wamekaa katika bezi yao. So unajua wanajeshi siku zote wanakaa kwenye bezi yao. Wao wamekaa kwenye bezi yao. Tunashukuru Mungu amefanikiwa kwa lengo lao walitaka. Lakini sisi hayo hatujali wala hatufikiri. Sisi bado ubingwa uko pale pale.
Kwa upande wako mchezaji gani bora ameonyesha kiwango bora kwenye timu ya Yanga?
Mimi wachezaji wangu wote wameonyesha kiwango bora.
Man of the match lazima awe mmoja.
Man of the match, si ndio bwana, katika timu yangu wewe mwenyewe umemuona. Si ndio bwana? Umemuona bwana Khalid Aucho. Daktari. Katulia, katuliza timu, timu imetulia, katafuta kila njia, watoto wanakaa wote, watu wote 10 wanarudi nyuma.
Wako uwani. Watu wote wako uwani.
Wote wako uwani. Ili kuitoboa tobo lazima ufanye kazi kubwa. Lakini vile vile huu ni mpira. Si ndio bwana? Tuache mambo ya kutazama kile kila mtu anachokitazama, haipendezi. Si ndio bwana? Kama unatakiwa haki basi ifanyike haki. Si ndio bwana? Panye haki pafanyike haki, pasipokuwa na haki pasifanyike haki. Umeona bwana? Sisi tunashukuru mpira umechezwa vizuri, dakika 6 za halali zimeonyeshwa na tumecheza mpira, tunashukuru. Tumepata suluhu, tunashukuru Mungu. Tunajipanga na lijalo.
Maandalizi yanaendelea, ligi bado.
Ligi bado sana. Ligi bado sana. Kaka, kuna vijana unavyoona bado wanachungulia shimo la choo. Ushaona bwana? Hao ni wabaya. Unapokutana nao lazima ujipange.
Maiti achelewe kumng'ang'ania shehe.
Oh, mimi siongei. Tuangalie bwana, ligi bado. Mimi na hakika kabisa mimi bingwa.
Bwana, kwa asilimia ngapi?
Mimi na hakika 90% mimi bingwa.
Dar es Salaam Young Africa.
Young African. Sawa bwana, mimi sina.
Hakuna wa kumzuia.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi leo nimetoa suluhu. Unafikiri yule kocha mpumbavu?
Wakishinda kesho wanarudi kileleni.
Wamenishikia tu kwa muda, baadaye nawapangusa tu.
Bwana, wameshika tu kwa muda.
Kwa muda mimi baadaye nawapangusa. Kweli nakwambia.
Kiwakosa kesho hata tarehe 8.
Sasa hiyo tarehe 8 hiyo, si ndio? Ile neno ubaya ubwela, hawajui maana yake. Wangejua yule wangemfukuza. Aloleta ile neno, wangemfukuza.
Mimi tarehe 9 nakuja kuchukua maana halisi ya neno lenyewe.
Wewe ndio chukua maana halisi ya ubaya ubwela tarehe 9. Kama saa hizi au asubuhi wewe ndio utapata maana yake.
Na supu itanyweka.
Na supu itanyweka.
Basi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Haina noma.